Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache yaliyojiri hii leo. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limesema kuwa liko katika mchakato wa kuhakikisha kuwa linashughulikia kwa haraka matatizo yote ya hitilafu za umeme kama ambavyo wananchi mbalimbali wamekuwa wakihofia athari zake, ikiwa ni pamoja na hali ya kuanguka kwa nguzo zilizooza na kuungua pamoja na nyaya zilizoshuka chini. Akiongea na Kurasa, afisa uhusiano wa TANESCO Bi Badra Masud amesema lengo la TANESCO ni kuhakikisha kuwa kila mteja na mwananchi analindwa, lakini miundombinu ya TANESCO imechakaa, hivyo wanajitahidi kuhudumia sehemu zenye hatari kubwa zaidi kwanza.
Kama tunavyofahamu, miundombinu yetu mingi imekuwa kizamani sana, ya muda mrefu sana, lakini matatizo haya yanaripotiwa katika vituo vyetu, na inapofika katika vituo vyetu vya KITANESCO au mikoa ya KITANESCO, tunaangalia hatari kwanza. Maeneo ambayo matatizo yamejitokeza ni ya hatari, yanaweza kadhuru au yakahatarisha hata maisha ya watu. Kwanza kinachofanyika ni kuondoa ile hatari, ikiwemo hata kuzima umeme. Inawezekana nyaya labda zimeanguka, tuchukulie hivyo, nyaya zimeanguka. Kinachofanyika kuzima umeme kwanza, tunazima umeme. Inawezekana tusizinyanyue wakati ule, tukaenda kufanya kutatua hatari nyingine eneo jingine, hatuzinyanyui zile kwanza. Kwanza tukatatua sehemu nyingine, lakini umeme pale hamna. Kwa hiyo tunaenda kutoa hatari sehemu nyingine, tukimaliza kule tunaangalia tena hatari nyingine, ili baadaye turudi sasa taratibu sasa, baada ya kuondoa hatari katika yale maeneo, kurekebisha, ikiwemo kwamba kunyanyua zile nyaya, kama ni nguzo zilikuwa zimeoza zimeanguka, kuziweka nguzo nyingine, kuzichimbia na kunyanyua waya. Unaona? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunafanya. Na kuna maeneo ambayo unakuta kweli nguzo ni hatari, unaiona iko inaweza kaanguka wakati wowote. Ile inaweza ikaondolewa kwanza, inazima umeme alafu tunaondoa ile nguzo, inabadilishwa. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuondoa hatari kwanza kabla ya hatari kutokea.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa pembezoni mwa barabara ya Morogoro eneo la Magomeni Usalama jijini Dar es Salaam wameiomba manispaa ya Kinondoni kuondoa kero ya kutuama kwa maji katika eneo hilo la shughuli zao ili kuepukana na kero za hapa na pale zinazosababishwa na hali hiyo katika maeneo hayo.
Hakuna asiyelijua hili eneo, si mkazi wa Magomeni na baadhi ya wakazi ambao sio wa Magomeni, ili eneo lote wanaijua kwamba maji hapo kwa yanajaa, na tunaathirika sana, na tunaolipa kodi wote tunalipa kodi, sokoni wanalipa kodi, benki wanalipa kodi, hata sisi tunalipa. Na kodi kama unavyojua Tanzania ina kodi nyingi, kwa hiyo na kukamata kutoka kwenye kona mbalimbali, kote tunalipa kodi. Lakini tunaathirika vibaya mno kwa wateja wetu ambao ndio na sisi wanatuletea hela ambazo watakazoweza kutusaidia kulipa hiyo kodi. Lakini sasa unapokuja kwa serikali yetu haiangalii hivyo. Wao wanakusanya ile hela, lakini ile huduma wewe kurudisha huduma kutokana na kodi yako uliyoilipa, hiyo serikali yetu kama unavyojua hawaangalii hivyo, hawaendi kwa spidi hiyo ambayo ungetegemea. Kwa hiyo tunabidi kwamba kusukumana. Kwa hiyo tunaendelea kusukumana kila siku, tunakuomba kila siku, kuomba kila siku, tunawapushi, labda itafika siku mwisho labda mambo yatabadilika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA kanda ya Mashariki imesema kuwa bado inasisitiza usalama wa magari yanayowabeba wanafunzi kuwa na rangi ya njano na kuhakikisha hali ya usalama wa magari hayo ili kuepusha adha mbalimbali zinazoweza kutokea wakati wa kuwasafirisha wanafunzi hao. Akiongea na Kurasa, afisa mfawidhi wa SUMATRA kanda ya Mashariki ndugu Conrad Shio amesema kuwa SUMATRA ina jukumu la kuzidi kusisitiza usalama wa utoaji huduma za usafiri ili kuhakikisha kuwa wote wanaotoa huduma hiyo wanazingatia vigezo vya utoaji vya huduma hiyo.
Tumeshatoa faida za magari haya kuwa ya njano. Kwanza yanakuwa yanafahamika kwa kila mtu kwamba lile ni gari la wanafunzi, na pale kunapokuwa na tatizo lolote ni rahisi huduma ambayo watapewa wanafunzi inakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu ya utambulisho wa ile rangi ya wanafunzi. Pili, hata unaona saa nyingine wanapochelewa mara nyingi tunaona kwamba yanavutwa hata kupita pembeni na askari wa jeshi la polisi. Kwa hiyo wangeacha tu hayo wanayofanya, watii lile agizo la SUMATRA la kupaka magari hayo rangi. Kwa magari ambayo hayapaki rangi kabisa, lakini wanafunzi, tumekuwa tunayakamata kila siku na kupeleka yadi na kuchukua hatua. Lakini stili bado kuna magari ambayo unaweza kukuta kwamba wewe una magari yako 12 au matatu ya kubeba wanafunzi, lakini katika siku moja ukakuta kwamba kuna gari moja limebreak, kwa hiyo haliwezi. Kwa hiyo wanatafuta gari jingine la pembeni ambalo ni daladala ya kawaida linabeba wanafunzi. Hata hivyo tunalo pia tumeshatoa tahadhari, isiwe ni tabia endelevu, isiwe ni tabia ya kuzoea. Watu wawe na magari Ya wanafunzi, na pale kunapoonekana kwamba kuwe na magari pia ya ziada, kuna hata moja hata mawili ya ziada kwa shule zile ambazo zina uwezo, tungeepukana na hili.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.